نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. روى بخاري رحمه الله في صحيحه من حديث أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم، ويكثر الزلازل، ويتقارب الزمان، وتكثر الهرج، وتظهر الفتنة، وتكثر المال، كما قال صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu, rehma na amani zimshukie yeye. Imam Bukhari amepokea katika sahihi yake hadithi tukufu ambayo imekusanya mambo sita. Mambo yenyewe ni ambayo kwamba yanahusiana na ulimwengu wetu ambao tuko nao. Jambo la kwanza alisema, la taqumu as-saa hatta yuqbada al-ilm, kiyama hakitosimama mpaka mwanzo ichukuliwe elimu. Fahuna qala shurah al-hadith maana al-qabd al-ilm fassaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadith akhar fi nafs sahih Bukhari min hadith Abdullah bin Amr حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزع من الناس، إنما يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسألوه فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Tumesoma hadithi ya kwanza hiyo ambayo iko katika Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kiyama hakitosimama mpaka ichukuliwe elimu. Kuchukuliwa elimu, Mtume vile vile akatafsiria ni katika hadithi nyingine ambayo tumeitaja katika Sahihi Bukhari vile vile, asema kuchukuliwa elimu ni kule kuchukuliwa kwa wale wenye elimu. Yaani Mwenyezi Mungu hachukui elimu katika vifua vya watu, bali atachukua elimu kwa kuwachukua wale wenye elimu. Kisha kuwe kutakuwa hakutabakia mjuzi yoyote isipokuwa wale wasiokuwa na elimu. Fayattakhidhu an-nas ru'usan juhala, watu watakuwa ni wenye kuwafanya wale viongozi wao ndio wajuzi ambao laisa hum ahlu ihtisas. Watakwenda kuchukua fatwa kwa wao pasi na wale watakuwa wakitoa fatwa pasi na elimu, wakawa ni wenye kupoteza watu na wao vile vile kupotea. Ndugu Muislam, kama tunavyoishi kwa masiku haya, fatwa zimeenea kabisa za kila aina. Kumekuwa sahihi kila mtu amekuwa shekhe, amekuwa alim, Unakuta anatoa fatwa zisizokuwa na msingi wote wa kidini na kisha watu wanazifanyia kazi. Yakulu Imamu Nawawi rahimahullah, kwa wale ambao kwamba watakwenda kuchukua fatwa kwa watu kama wale ambao kwamba hawana elimu, wakachukua fatwa kama zile wakawa ni wenye kuzifanyia kazi, basi watu kama hao watakuwa ni wenye kuangamia na kupotea, na wale wenye kutoa fatwa kama zile watakuwa ni wenye kuangamia. Ndugu Muislam, rawahu Muhammad bin Sirin, mwanachuoni mkubwa huyu, katika mazungumzo yake asema, inna hadha al-ilm ad-din fanzuru man ta'khudh dinakum, hakika hii elimu ni dini yako ndugu Muislamu. Kwa hivyo angalia vizuri, chunga, kuwa makini unapokwenda kutafuta nini elimu kama ile. Usimuone mtu yoyote ndugu Muislamu kavaa kanzu na kofia ukasema kwamba huyu ni mjuzi, ukenda ukachukua fatwa kutoka kwake. Maana kuna watu wengine wanatoa fatwa kutokamana na hawa za nafsi zao. Hadha huwa al-amru al-awwal. Kwa hivyo wakati huo maulama watakuwa wameshaondoka, watabakia hao wasiokuwa na elimu, na watakuwa ni wenye kupoteza watu na wao vile vile kupotea. Bila kupoteza wakati, al-amru thani fi hadha al-hadith, maana katika hii hadithi imekusanya mambo sita. Jambo la kwanza tumelimaliza kama hilo la elimu. Ama jambo la pili, wayakthuru zalazil. Kama tunavyoona siku hizi, haya masiku tunayokaa, ndugu Muislamu, wingi au kukithiri kwa hii mitetemeko ya ardhi kwa kila upande. Nini maana yake mitetemeko ya ardhi? Wewe kama Muislamu ukifikiwa na wakati kama huu, watakana uwe katika hali gani, na hii mitetemeko inakupatia mafunzo gani wewe kama Muislamu? Amepokea Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari, alhadithi marfu' an Nabii sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba inna ash-shamsa wal qamar ayatan min ayati llah yukhawifuhum bihima ibadahu, yukhawifu Allahu bihima ibadahu, wa innahuma la yankhasifani bimauti ahadin min an-nas idha ra'aytum dhalika fafza'u fi as-salat, wa fi riwayat ukhra fafza'u fi adh-dhikri wad-du'a wal-istighfar. Hadithi vile vile katika Sahihi Bukhari ambayo imepokea Uqbatu hadha Abi Mas'ud Uqbatu bin Amr asema kwamba hili jua na mwezi ni alama miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo kwamba huzitumia yeye kuhofishia ama kuogopeshia wale waja wake. Kwa hivyo mnapoona mambo kama haya, kupata kwa jua, kupata kwa mwezi yakitokea, basi mwajibika nyinyi au ni wajibu wenu kukimbilia katika nyinyi utajo wa Mwenyezi Mungu ama katika kuswali, na vile vile kukimbilia kwa kufanya dua kwa wingi na kumtaka Mungu msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, mitetemeko ya ardhi ni mojawapo ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukhawifuhu ibadahu. Ukiona kama haya, ndugu Muislamu, ni wajibu wako wewe uwaidhike na utanabaike kwa haya yanayotokea, kwani haya yanayotokea bwana yanawafikia wale si mbali kukufikia wewe, ikiwa hutakuwa ni mwenye kushikamana na toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. يقول الحافظ ابن القيم رحمه الله: وقد يأذن الله سبحانه وتعالى للأرض في بعض الأحيان فتحدث فيها الزلازل العظام. Mwanachuoni mkubwa huyu Ibn Qayyim rahimahullah asema wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaipatia idhini hii ardhi itoe pumzi, kama kule kutoa pumzi kwake ni kule kutetemeka kwa hii kwetu sisi, na kutetemeka kule kunapatikana madhara makubwa sana kati yetu sisi. Kama mnavyosikia tetemeko wa juzi uliotokea huko, tetemeko wa dakika wa sekundi 45, lakini ulimaliza vitu la ya'lamuha illa Allah.
Au la yahsiha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa nini Mungu anafanya hivi, kuleta aya kama hizi? Asema Ibn Qayyim rahimahullah, fayahduthu min dhalika al-khawf wal-khashya wal-inaba wal-iqla' min al-ma'asi wat-tadarru' ila Allah subhanahu wa ta'ala wan-nadam. Matokeo kama haya yakitokea, inabidi sasa kwa watu kuogopa na kumcha Allah, na wengineo wakawa ni wenye kutubia, na wengineo wakawa ni wenye kuacha nini, iqla' min al-maasi, kuacha yale maasi waliokuwa wakiyafanya, na wengineo tadarru, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal inaba. Ndugu Muislam, haya yanayotokea ni wajibu wako wewe kama Muislamu utanabahike na uwaidhike, kwani haya Mwenyezi Mungu hayatumi isipokuwa kwa hikma yake. Anaendelea kusema Ibn Qayyim, waqad marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala diyari Thamud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika yale majumba ya kaumu Thamud. Kaumu Thamud ni wale ambao kwamba walitumiliwa Mtume Salih alayhi salatu wassalam. Kadhabat Thamud al-mursalin idh qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun. Hawa walikuwa kazi yao ni kukanusha mitume wanaopelekewa. Sasa yakawafika yale ya kuwafika. Siku hiyo Mtume alipita na maswahaba zake katika majumba kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona maswahaba zake wanakimbilia kuingia katika majumba haya, akawatahadharisha na kuwaambia, bwana, la tadkhuluha illa wa antum bakun, musiingie katika majumba haya isipokuwa nyinyi mnalia. Wamanau min shurbi yahum, na akawakataza kunywa maji yao. Wal istisqa min abari, vile vile kuteka maji katika visima vyao. Kwa nini Mtume afanye hivi? Mtume alifanya hivi kwa kuhofia, maanake yale yaliyowafika wale yanaweza pia kuwafika nini, kuwafika wao kwa kuweko yeye Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Yani kama ambaye alikuwa akiwaambia bwana, jamani, yani waidhikeni kwa haya yaliyowafika hawa, pateni mafunzo kwa haya yaliyowafika hawa, musiwe kama hawa, jaribuni mujiepushe kwa yale yote walikuwa wakifanya haya hawa, nyinyi msiyafanye. Na vile vile tazalzalat al-ardh fi ahdi Umar radhiyallahu anhu, wakati wa Khalifa Umar radhiyallahu anhu alipokuwa Madina, wakati wake kulitokea tukio kama hili la mtetemeko wa ardhi. Faqama wa khataba an-nas radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab alisimama na kuwahutubia watu akisema, walladhi nafsi biyadi hadhihi zalazila illa an shay'in ahdathtumuhu, kwamba haya matukio ya mtetemeko wa ardhi yaliyotokea hayakutokea ila kwa mambo ambao ninyi mumeyazua. Mambo gani ambao mmeyazua? Akikusudia Umar bin Khattab mambo machafu ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Abu Bakar, wakati wake vile vile. Kuja yeye sasa watu wamekuwa wanazua mambo yasiyokuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu akawapa kama tambihi, akamwambia hayakutokea haya isipokuwa kwa yale ambao umeyazua. Akaendelea kuambia in adat la usakinukum fiha abada, basi jambo kama hili likitokea tena mara ya pili, basi sitakuwa ni mwenye kubaki na nyinyi hapa. Angalia watu wema walivyokuwa na uoga na tadharru billahi subhanahu wa ta'ala. Huyu ni khalifa wa pili radhiallahu anhu, alipoona yale yanayotokea akajua haya si mambo ya kawaida. Kwa hivyo ndugu Muislamu, na akawaambia wale kwamba, akawaapia Mungu akamwambia, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, jambo kama hili likitokea tena hapa, mimi sitakuwa ni mwenye kukaa na nyinyi hapa. Hii ni hapa tupata mafunzo makubwa sana ndugu Muislamu, kwa sababu haya matokeo yanayotokea kule, wewe utasema yako mbali, lakini ujue kuna siku atakufikia wewe. Kwa hivyo ni lazima wewe uwajibike kwa kunyenyekea Na kuacha yale maovu uliokuwa ukiyafanya. Kama ulikuwa uswali swala za jamaa, ufanye bidii ukihudhuria swala za jamaa. Kama ulikuwa pengine wewe si mtu wa kusoma Qur'ani, jamani, na mwezi mtukufu nao umetukaribia, jaribu ujibidishe, ujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani. Haya yote ni mambo ambayo kwamba lazima Muislamu atanabaike nayo na awe mwenye kushikamana nayo. Vile vile kulitokea mtetemeko wa ardhi fi ahadi Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu fi Kufa. Kulitokea vile vile mtetemeko wa ardhi wakati wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abi Abdurrahman. Faqama wa khataba an-nas, akasimama akawahutubia watu radhiyallahu anhu, akawaambia inna rabbakum yuatibukum, hakika Mola wenu ni kemeo anawaletea hili, anawakemea, anawatahadharisha. Kwa hivyo tubieni kwa Mungu, acheni hayo machafu mnayoyafanya. Ndugu Muislam, yukhawifu Allah bihi ibadahu, Mwenyezi Mungu anapotuma mambo kama haya huwa ni indhar kwetu sisi sote hapa tuwe ni wenye kuaidhika. Tusione haya ni mambo kwamba yanatokea kule huko haiwezi kutokea. Wallahi wama hiya min adh-dhalimin al-ba'id, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala katika zile silsila za qaumu Lut, akafalamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna hijaratan min sijil min mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin al-ba'id. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoangamiza kaumu Lut, alijalia kijiji chao kile kukifanya juu kukawa chini, kisha akawateremshia mvua yenye udongo wa moto, musawamatan inda rabbik, tena wenye alama kutoka kwa Mola wao, vijia ambavyo viko na alama kutoka kwa Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimin ba'id. Akaamba Mtume, waambie hao Makureishi na umma wao kwamba haya yaliwafika wale kule vile vile si mbali kuwafika watu kama nyinyi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unapoona misukosuko kama hii, misukosuko ya faidhanat, misukosuko ya mitikisiko ya ardhi, misukosuko ya aina yote, tanabahika ndugu Muislamu. Ujue kwamba kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, hizi ni miongoni mwa zile alamati saa, miongoni mwa alama za nini za kiyama. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd unzuru kayfa nusarrifu alayati la'allahum yafqahun. Vile vile Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, sema ya Muhammad, kuambia hao umma wako na watakao kuja Makureshi na umma wako kwa jumla, kwamba yeye ni muweza wa kuwateremshia nyinyi adhabu kutoka juu na vile vile kutoka chini ya miguu yenu. Ndio hii mitetemeko ya ardhi tunaiona siku hizi imezidi kila mahali, yeah? Au yalbisakum shia, ama wajalii ni wenye kuini makundi makundi, kugawanyikana kama tulivyo sisi sasa hivi Waislamu. Waislamu sasa tumegawanyikana, mallahu bihi alim, kundi la huku kundi la kule. Haya yote mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumzia na Qur'ani imezungumzia ndani yake. Wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, na waonjeshe jeuri juu ya jeuri wengine, kila mtu amuonyeshe mwenzake kiburi kwamba mimi bwana ni bora kuliko mwingine. Haya ni mambo yote ambayo yalitabiriwa na Bwana Mtume na ni miongoni mwa alamatu saati sughra. Undhuru kaifa nusarifu alayati, angalia vile tunavyowaletea zile aya zetu, la'allahum yafqahun, basi huenda wao wakawa ni wenye kufahamu. Ndugu Muislamu, haya ni matukio yanayotokea. Ni vizuri wewe huo utakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kile lile ambalo kwamba litakuwa ni kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama al-amru thalith, katika ile hadithi tuliyosoma mambo masita, wayatakarabu zaman, kulingana na wakati. Wayatakarabu zaman, yani zama zimekuwa karibu sahihi. Ndugu Muislamu, ukiangalia wewe sahihi, subhanallah, siku inaweza pita kama upepo. Haya ni mambo Na alulama fasaru wa yataqarabu zaman kwa maana nyingi, lakini tumechukua maana tatu. Ya kwanza, ikhtisaru alwaqti fi masafati, ni kule kufupika kwa ile time ya usafiri. Hapo mwanzoni walikuwa wakitumia vipando, pengine mtu akichukua miezi kusafiri kwenda mahali, lakini sasa mashallah tabarakallah walillahi alhamdu wal minna, kwamba usafiri wako wewe unaweza chukua madakika au masaa peke yake. Hii ndio maana takarabu zamani kama fasara ulama. Vile vile jua na kufahamu ni kwamba ni miongoni mwa alamatu saati ile as-sughra. Na jambo tafsiri ya pili ni an-nazal baraka fi alwaqt, ni kule kutokuwa na baraka katika ile time. Wewe unaweza amka asubuhi ukakutiwa na jua, ukiangalia huna moja lolote la kheri ama la maana umelifanya. Yaani imekuwa sasa siku zinakwenda kama imekuwa siku, yani masaa hayana baraka. Na vile vile maana ya tatu kama walivyosema ulama ni kule kufupika kwa nini kwa masiku. Sasa hivi tunaswali Ijumaa, ukishuka kesho bwana Ijumaa nyingine imekufikia. Lakini haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia katika hadithi nyingine ambayo rawahu Imam Tirmidhi fi sahihi rahimahullah, kwamba itafikia zama wakati ambao kwamba mwaka utakuwa ni kama mwezi, na mwezi utakuwa ni kama wiki, na wiki itakuwa ni kama siku, siku itakuwa ni kama saa. Haya ndugu Muislamu, yote ni miongoni mwa alamatu saa. Kwa hivyo unapoona mambo kama haya yametokea, jaribu sana ujibidiishe kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikthari min istighfar wat-tauba wat-tadarru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah bini'mati tatimmu as-salihat wassalatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin wa ba'd. Amma jambo la nne, kulingana na ile hadithi tuliyosoma na wakati wa uruhusu hatuwezi kusimama sana kufanya sharh, ni watadhharu alfitan. Jambo la nne ni kule kudhihiri kwa fitna. Walfitani jamu alfitna. Fitan ni wingi wa kilma cha fitna. Fitna zimeenea kwa wakati wetu huu. Na qala ulama alfitna maanaha kula ma yasuddu an sabilillah, chochote kile ambacho kwamba kitakuzuia wewe katika dini, basi hiyo ni fitna. Fitna fil amwal, fitna kutokamana na mali, fitna fil aqida, fitna za aqida. Umekuwa sasa aqida za watu zimekuwa mbovu, ubadu al-qubur, fitna za kila aina, fitna fil buyut wal aulad, fitna zimekuwa zimeingia mpaka majumbani, fitna za jawalat, tilfaz, fitna fi tijara, mtu anakuwa katika biashara yake, mwadhini anaadhiniwa, yuko karibu na msikiti, lakini la yubali, subhanallah, akasema wacha bwana, mimi sasa nikaangalie bwana, hii ni sehemu nini, ni sehemu ya swala, aona kwamba ataendelea na shughuli zake. Fitna, fitna ya biashara, fitna ya mali, mpaka baada ya kushaswaliwa, ndio mtu pengine umuone haya aanze tena atoke mabio pap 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 pap, akija kiswali aswali ndivyo sivyo. Yote ni fitna, ndugu Muislamu. Kwa hivyo fitna zimekuwa aina nyingi. Fitna yani بشكل عام يعني لا نحصي عددها، فتنة nyingi. قال الله تعالى إن الذين يفتنون المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takallam an ashabu al-ukhdud, wale ambao kwamba fatanu almu'minina wal mu'minat saddu an dinihim, wale ambao kwamba wanazuia wale waumini wa kiume na wa kike, Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba falahum adhabu jahannam, watakwenda katika moto wa jahannam, wala adhabu alhariq, na vile watakwenda katika ile adhabu ya kwenda kuwachoma. Iyadhan billah. Wakati ndio uruhusu kusimama sana katika. Ama al-amru al-khamis wa yakthuru al-haraj, al-haraj al-qatl, al-qatl, na kukithiri kwa mauaji. Ndugu Muislamu, mauaji yamekuwa mengi sana siku hizi. Mauaji sasa hivi huwezi ukakaa ama ukafungua ni kama ni hizi media zao, ile utasikia bana kuna vifo vimetokea mahali fulani, mpaka imefikia kiwango kwamba yani yule mwenye kuua hajui ameua kwa sababu gani, na mwenye kuuawa vile vile hajui ameuawa kwa sababu gani. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yanatupelekea pahali paovu kabisa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unapoona mambo kama haya, tanabarika wewe, waidhika, jiandae na huo mtetemeko ambao utakao nini tunausubiri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalati as-saati shay'un adhim. Na vile vile akasema katika sura nyingine, bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hiyo ndio mtetemeko ambayo tunaisubiri. Ikiwa hii midogo tuishaanza kutubaisha, je, hiyo mikubwa? Siku ambayo utakapomuona mwanamke anayenyonyesha anamsahau anayenyonyesha, yauma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin adhabu Allahi shadid. Siku ambayo kwamba utamuona yule mwanamke aliyokuwa akinyonyesha anamsahau yule ananyonyesha, na yule mwenye mimba anaharibu mimba yake. Utaona watu kama wenye wazimu, lakini sio wazimu. Walakin adhabu Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tanabaika kwa haya, waidhika, rudi kwa Mola wako, milango ya toba iko wazi, jaribu sana, usighilibiwe na shetani. Shetani asikudanganye, fanya hivi fanya hivi, shikamana na taa ili utakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ama al-amru al-akhira hatta yakthuru fikum al-mal fayafid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika yale mambo sita, mpaka wakati ambao kwamba mali itakithiri, itafurika kabisa, mpaka mali itazidi watu. Baada ya shurani hadithi asema kukufa kwa watu wengi inafikia kiwango kwamba watu watakuwa ni kidogo, mali itazidi watu. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hivyo haya yote tuliyoyataja ni mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia na kutuhadharishia kwamba mkiona haya basi mujue hapo kiyama kimekaribia. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuini kusikiza haya na kuwaidhika na kuyafanyia kazi haya tuyasikia. Hadha wa sallu wa sallam ala man umirtu bi salatu wassalamu alayhi. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin